Naweza nikaa na mwanamke nyumba moja miaka hata mitatu na asinifumanie.
Kwa hiyo mkeo hawezi kabisa kukufumania.
Ngumu. Na mwenyewe analijua hilo. Hata kama anaangalia interview, hata nilowahi kudate nao mimi. Wakiangalia interview, ngumu kunikuta labda nimelala usiku mwanamke wa nje ananipigia simu. Niko naye mimi nimekaa hivi, labda simu yangu ikawa inaita. Ngumu kunikuta.
Na shemeji yako inasemekana kwamba anamtongoza Diamond Platnumz, shemeji yako.
Nani huyo tena?
Posh Queen.
Anamtongoza nani?
Yaani Posh Queen anamDM huko Diamond.
Wanamtongoza dogo. Sasa mimi tu mwenyewe natongozwa, DM zinajaa mpaka kiasi kwamba nimeamua tu nikae mbali na Instagram, nikae mbali na mitandao. Haimaanishi kama mimi sina account ya Insta na naonekana, lakini uweza kukuta hata miezi mitatu minne sipost chochote. Lakini huku DM bado zinaendelea kuingia kwa sababu wanaona na like nafanyaje. Kwa kawaida tu kama akiwa anamtongoza basi safari naye pia anayo ya kuondoka kwa amo.
Anataka kwenda kwa Simba la Masimba Dangote.
Inawezekana. Shida iko wapi? Si ndio wanawake wetu mjini hao, leo baby kesho shemeji.
Labda unadhani Harmonize amejisikiaje baada ya Zuchu kuweka wazi kwamba huyo uliye naye unayemuita baby anakuja huku DM kwa Diamond? Harmonize anampeleka Posh Queen mpaka chooni, wanasindikizana
Wewe hujawahi kufanya mapenzi hayo? Hujawahi kufanya mapenzi hayo?
ya kusindikizana chooni,
Sasa wewe kitu kigeni kwa umri uliokufikia wewe? Wewe hujawahi kufanya mambo hayo? Sema kwa kuna vingine wewe usikute unavifanya hata wala hawajavifanya. Usikute wewe kuna vitu unavifanya hata wala hawajavifanya. Kwa hiyo kawaida kwenye mahaba tu ndugu yangu.
kusindikizana.
Wewe mbona yule dada pale umemnunulia chips yule pale na kuku nusu.
Hii ngoma ya Komasava ya Diamond umeonaje?
Ya Diamond mimi sijaiona bado kicha yangu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story hapa na Niva mwenyewe, kama mnavyomuona mbele yako, kapiga panki moja kali kweli kweli. Huyu bwana mnamfahamu wengi, ni Niva wa Bongo Movie, lakini pia muda mwingi amekuwa akizungumza mambo mbalimbali, akichambua kuhusu mziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba nani mwamba, nani anawakimbiza wenzake kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Uwaga anamzungumzia mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Leo nikaona azungumze kidogo nini mtizamo wake kuhusu kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, mvutano mkali huo kama Simba na Yanga, yani Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki Harmonize. Bwana Diamond anazidi kutamba kwamba mimi ndo nimemtoa mwanamuziki Harmonize, kwamba Harmonize bila Diamond Platnumz asingekuwepo Harmonize. Nikaona Niva tie neno hapa. E bwana Niva bro, Super Mario, habari ya saizi?
Bwana poa, inakuwaje mnyama?
Naona kama kawa kabisa, mambo umewaka.
Yezo. Nashukuru Mungu alhamdulillah, ndoa mpya na mambo mengi babu.
Upo kwenye ndoa mpya?
Mahusiano tu ya kawaida. Yeah.
Kwani Niva huna mke?
Mimi mke ninaye.
Okay.
Mke ninaye mimi. Kwani?
Ni star na yeye.
Yes, so star.
Au sio ni wa kawaida kabisa?
Yeah, ni jamani, kuna kipindi mimi nilioa. Kwa ndoa yangu kidogo imepata misukosuko nini, kwa sasa hivi kila mtu anafanya mambo yake, au sio bwana? Ya soon tu naingia katika ndoa nyingine. Mtoto wa Kiarabu ndo mpata huyu basi, mashallah.
Ni yule wa Kimanga Mawenzi au?
Sio wa Kimanga Mawenzi.
Unajua kuna mrembo mmoja hivi anatamba kweli kweli kwenye series moja hivi inaruka Azam. Yuko maeneo ya Kimanga. Ukifika pale Kimanga unaingia kulia bondeni hivi.
Do. Kimanga unaingia kulia bondeni. Anatamba kwenye series anasema kwamba mimi ndio mtu wake. Of course mimi hizo kesi nishazizoea. Kwamba unaweza kwamba Niva bwana kuna mwanamke yuko Kimara anasema mtu wake mwingine Niva bwana kuna mwanamke sijui tunasikia alikuwa mwanamke wako sijui yuko maeneo ya Manzese sijui hapo Kona sijui nini, mwingine akwamba Niva bwana kuna mwanamke yuko Mbezi Beach anasema sijui ana mimba yako na nini na nini. Kwa labda kuna akina Niva wengi, mimi naambia watu huenda kuna akina Niva wengi. Sio Niva mimi, Niva mimi ambaye mume wa rati. So Niva mimi.
Wasanii muda mwingi mnapewa malalamiko kwamba hamdumu kwenye ndoa. Hii imekaaje?
Yaani kweli wapo wanaodumu kwenye ndoa, wapo wasiodumu kwenye ndoa kulingana na ndoa zina changamoto nyingi bro.
Ndoa ina changamoto.
Sana. Yaani asikwambie mtu leo unaishi peace, unaishi fresh, uliokuwa naye hujamuoa, muoe afu uone.
Kitakachokuja kukutokea wewe katika maisha yako. Yaani kuna vitu vinabadilika by automatically tu vyenyewe. Yaani kwamba labda ulikuwa unarudi nyumbani saa 6, saa 7 akuulizi. Ukija ukioa saa 1:30 huko nyumbani atakuuliza, hey, mzangu uko wapi? Kwa yani ndoa ina vitu vingi bro, so sisi tu hadi wazee wanajua hilo, mababu kwa mababu kwa mababu kwa mababu, hawa wadudu ni wana matatizo. Si umenielewa? Kwa kitu ambacho kinaitwa ndoa ni kitu kingine, ni dunia nyingine kabisa, tofauti na mapenzi ya girlfriend and boyfriend, yani kwamba upo kwenu nipo kwetu hivyo. Kwa mimi na sadiki kwa sababu mimi pia ni mimi hadi hapa nilipo ni mwanaume wa mtu wa ndoa kabisa. Mimi ni mume wa mtu wa ndoa kabisa.
Pete iko wapi?
Yani hii nimevaa hii kwa ajili ya yani nimependa tu kuivaa hii, lakini sio ya ndoa. Taja wanawake zangu watatu unaowajua wewe kwamba mimi nimedate nao. Hutapata.
Ulio date nao.
Nilo date nao mimi nikwambia sasa hivi taja watatu. Hata mtu anaangalia kwenye TV hapo. Kuniangalia mimi sasa hivi katika hii nini PTV. Nikimuuliza taja wanawake watatu wa Niva ambao Niva kashawahi kupita nao na ameishi nao, taja watatu. Utataja wale wale ambao mimi mwenyewe niliwapresent. Kama niliokuwa naye sasa hivi sijampresent katika media. Lakini katika ma TikTok huko, Insta, umeona bwana WhatsApp DP namweka sana. Lakini ukikuwa bwana utasema bwana Niva na uwezi kukutana nao. Otherwise umuone labda katika mazingira yake ya kazi kwamba huyu aliwahi kutembea na Niva.
Eh?
Naweza nikaa na mwanamke nyumba moja miaka hata mitatu na asinifumanie.
Mkeo hawezi kabisa kukufumania.
Ngumu. Na mwenyewe analijua hilo. Hata kama anaangalia interview, hata niliwahi kudate nao mimi. Wakiangalia interview, ngumu kunikuta labda nimelala usiku mwanamke wa nje ananipigia simu. Niko naye mimi nimekaa hivi labda simu yangu ikawa inaita. Ngumu kunikuta.
Sawa na Niva, Niva. Bwana shemeji yako inasemekana kwamba anamtongoza Diamond Platnumz shemeji yako.
Nani huyo tena?
Posh Queen.
Anamtongoza nani?
Yaani Posh Queen anamDM huko Diamond.
Inawezekana.
We
Wewe una uhakika kama yule ile account inamtongoza Mondi ni Posh Queen mwenyewe? Account fake ziko kibao tu.
Wewe sio Posh Queen mwenyewe.
Na mimi na hakika 100% na pia siwezi kusema 100%. Inawezekana pia labda alimDM way back. Si umeelewa? Bana mambo vipi na kuaje way back huenda, lakini mchizi akai respond kipindi hiki. You never know. Mondi star bwana. Watu kibao mbona amemtongoza. So yule tu Posh Queen inaweza kama ni Posh Queen kweli. Lakini wako wengi tu wanamtongoza dogo. Sasa mimi tu mwenyewe natongozwa, DM zinajaa mpaka kiasi kwamba nimeamua tu nikae mbali na Instagram, nikae mbali na mitandao. Inamaanishi kama mimi sina account ya Insta na inaonekana, lakini uweza kukuta hata miezi mitatu minne sipost chochote. Lakini huku DM bado zinaendelea kuingia kwa sababu wanaona na like nafanyaje. Kwa kawaida tu kama akiwa anamtongoza basi safari naye pia anayo ya kuondoka kwa amo.
Anataka kwenda kwa Simba la Masimba Dangote.
Inawezekana. Shida iko wapi? Si ndio wanawake wetu mjini hao, leo baby kesho shemeji.
Na aliyeweka wazi haya mambo ni Zuchu ambaye yupo karibu na Diamond kwamba Posh Queen anamDM Bigi.
Sina uhakika nalo, kwa hiyo siwezi kusema chochote.
Sasa Zuchu si ndio ameongea, maana watu walikuwa hawajui.
Siwezi kusema chochote mimi kuhusu dogo.
Lakini unavyomuona Posh Queen ni kweli anamDM Diamond?
Sijui. Oh, si yupo yule, nenda kamuulize mwenyewe. Muulize Posh Queen yupo bwana hivyo, kwa hiyo unamtongoza Diamond? Si yupo yule. Hilo maswali mengine sio ya kwangu mnyama.
Ameshafichuka tayari.
Maswali mengine sio ya kwangu ndugu yangu. Maswali mengine sio ya kwangu kabisa yani. Inawezekana kabisa kama swali hilo ukamfuata mwenye Posh Queen yupo, kamuulize, nenda atakuwa anajibu. Yeah.
Sasa unadhani nani anaweza kawa amepata aibu hapo?
Kawaulize wenyewe.
Kuna mtu kaumbuka hapo.
Nenda kawaulize mwenyewe, mimi sijui kukumbuka kwao.
Labda unadhani Harmonize amejisikiaje baada ya Zuchu kuweka wazi kwamba huyo uliye naye unayemuita baby anakuja huku DM kwa Diamond?
Sasa Harmonize si unayo namba yake? Sasa ukamuulize hilo swali sila kwake. Mimi nahusianaje sasa na hilo mambo?
Ndio kwamba Zuchu ana mpango kabisa ama mkakati wa Zuchu ni kuvunja penzi la Harmonize na Poshi.
Nenda kawaulize wenyewe, au wewe una uhakika nalo? Kama una uhakika nalo basi sawa, jibu ushalimaliza.
Ndio maana Zuchu kafichua yote haya.
Ndio maana nakwambiaje? Kama una uhakika nayo basi wenyewe wapo wahusika, kawaulize. Mimi siwezi kuzungumzia, mimi niko nao mbali.
Lakini uliona the way Zuchu alivyozungumza?
Sijaona. Mimi nikuficha sijaona.
Mpaka amemuita Harmonize Kasturi.
Sija kuwepo wala sijui, sijaona. Mimi simu yangu kwanza haina bando.
Wewe ni mtu wa karibu na Harmonize.
Sasa hivi siko naye karibu, sababu niko location huku na shoot na zaidi ya miezi mitatu. Sasa nakuaje karibu, najuaje vya huko mjini mlipotoka huko?
Unamuonaje Posh Queen na mahusiano na Harmonize?
Sijui. Nimeonaje hivi kwa sababu wamependa na wenyewe.
Au sio?
Mimi mwenyewe na yangu yananishinda hapa.
Harmonize anampeleka Posh Queen mpaka chooni, wanasindikizana.
Wewe hujawahi kufanya mapenzi hayo? Hujawahi kufanya mapenzi hayo?
Ya kusindikizana chooni.
Sasa wewe kitu kigeni kwa umri uliokufikia wewe. Wewe hujawahi kufanya mambo hayo? Sema kwa kuna vingine wewe usikute unavifanya hata wala hawajavifanya. Usikute wewe kuna vitu unavifanya hata wala hawajavifanya. Kwa hiyo kawaida kwenye mahaba tu ndugu yangu.
Kusindikizana.
Wewe mbona yule dada pale umemnunulia chips yule pale na kuku nusu. Wewe na cameraman wako nimewaona hivi kabisa mmetulia pale mnamwangalia hata mjajinunulia chochote. Sasa si mahaba.
Kusindikizana chooni.
Ah, sasa si wapenzi wale. Kama yule anaogopa kuanguka kule. Kama yule anaogopa kuanguka, unajua hata mapenzi ya mjini. Wewe naye kwenda kwa usindikiza chooni ushangaa mambo ya kusindikiza chooni. Wewe mbona umesindikiza na demu kutoka na guest mpaka nyumbani kwako? Kwenda huko.
Harmonize anasema kwamba da na wivu kweli kweli, ni lazima nihakikishe mpenzi wangu anakoenda kuko salama.
Wewe utakubali. Kwani wewe ulipo huku wewe mke wako kule nyumbani unakuwa na wasiwasi naye, una wasiwasi naye? Mkeo nyumbani una wasiwasi naye, una wasiwasi naye? Nakuuliza nini? Si una pressure kwa sababu uko rahisi wale kuna wamba wanaruka. Tena labda boda boda ule muuza genge kashaongeza nyanya kitunguu upo huku ufumani wala uwai. Kwa hiyo mtu yote kwenye mahusiano lazima utakuwa na pressure na mtu wako. Hizo ni vitu vya kawaida ambavyo hata mababu wamevifanya. Yeah.
Kama ikitokea sasa Diamond akavujisha zile message ambazo ametumiwa na Posh Queen, yani Posh Queen amemtongoza Diamond.
Sasa itakuwa kashavujisha tu. Sasa itakuwa kuna kigeni tena hapo. Kama ushajua tayari, maana sasa hamna kigeni, kuthibitisha tu kweli katongozana, haya tushajua ametongozana, haya kama washamegana kimya kimya, haya kama hawajamegana, haya kazi shida iko wapi? Sasa sina kwa kawaida tu kwa watu huko. Mimi mwenyewe nimemegea mademu wangapi wa mastaa? Au wewe mwenyewe umetumia na wake za watu wangapi? Unafikiri yule naye wewe alikuwa na mpenzi wake wewe. Wewe umemkuta Big Club. Kwa kila kitu ndo mjini kilivyo Mnyamwezi. Yaani mambo ya kawaida kawaida tu. Ndio maana nakwambia leo baby, kesho shemeji. Yaani leo mkeo, kesho shemu. Kwa hiyo kawaida tu Mnyamwezi. Kwa hiyo natakiwa tu wewe uzibe masikio, vaa maani ambao kibati.
Kwa hiyo Harmonize azibe masikio.
Ah, wapi yule hawezi kuziba yule. We, yeye mwenyewe player, ana wanawake wangapi wanaomkubali wewe?
Neno moja kwa Harmonize kwenye muziki wake.
Bwana kwenye muziki wako bwana fanya muziki mdogo wangu, wewe kamua, kandamiza, watakaojileta wewe nyoosha, tena watakao washone, washone, wanataka watakao kushonwa hao. Washone kweli kweli wasichekecheke. Fresh wanangu.
Lakini hii ngoma ya Komasava ya Diamond umeonaje?
Ya Diamond mimi sijaiona bado kicha yangu. Bwana Nasubiriwa location.
Komasava. Sasa ni hivyo eh. Njoo basi tumalize mwanangu. Komasava Diamond.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.